Kauli mbiu yetu inayosema uboreshaji wa ufundishaji na ujifunzaji, kila mmoja wetu aliyeingia humu leo ni mdau mkubwa katika kuhakikisha kwamba ufundishaji na ujifunzaji unaboreshwa. Ndugu mgeni rasmi, ukiangalia watu waliojumuika humu, kuna Wizara ya Elimu, kuna TAMISEMI, kuna ofisi za mikoa tukiongozwa na viongozi wa mikoa, wilaya zetu, halmashauri zetu, walimu, wanafunzi na wazazi, walezi wa watoto wetu na jamii kwa ujumla. Niseme tu kwamba sisi Chama cha Walimu tumeona kila mdau ana nafasi yake, kila mtu ana nafasi yake. Tukianza na Wizara ya Elimu, ndio wenye kusimamia sera zetu na kuhakikisha kwamba wanatayarisha miongozo ambayo itaweza kutekeleza sera ya elimu na kuweza sasa huku chini kutekeleza. Ukiangalia wenzetu wa TAMISEMI wanatakiwa kutekeleza yale yote ambayo yako katika sera ya elimu, na ofisi za mikoa ni kupokea na kutafsiri nyaraka zinazohusiana miongozo yetu, utoaji wa elimu ili iweze kufanyika ipasavyo. Na pia ofisi zetu za mikoa ni kuweza kupokea maombi na kutoa vibali kwa wazazi wetu ambao tumeona pale na walezi wetu, ya jinsi gani ya kuweza kushiriki vema katika utoaji wa taaluma katika mikoa yetu, wilaya zetu hali kadhalika. Ndio sababu tumesema wilaya lazima viongozi waje hapa ili waweze kuona mafanikio haya. Wao ndio wanaweza kufuatilia utekelezaji wa elimu ya katika maeneo yao na kuchukua hatua kwa wazazi na walezi wanaoshindwa kuandikisha watoto wetu kuhudhuria shule na kusimamia mahudhurio. Kwa upande wa wakurugenzi wetu, tunajua wana kazi kubwa. Sisi Chama cha Walimu tunatambua kazi kubwa wanayofanya ya kuhakikisha kwamba wanaandaa mipango na bajeti kwa elimu ili tuweze sasa kuhakikisha kwamba katika maeneo yao elimu inatolewa ipasavyo. Tumeona walimu wakuu nao wamesimama hapa, ndio wakubwa ambao wanasimamia shughuli zote za taaluma, utawala na uendeshaji, na ndipo sasa walimu wetu wanafundisha vizuri katika maeneo yetu. Watoto wetu wana kazi kubwa kulingana na waraka namba 3 2016. Kazi yao kubwa ni kusoma, kuhudhuria masomo, kuweza kuwa kiungo kati ya walimu na wanafunzi, ili sasa wazazi, jamii kwa ujumla waweze kushirikiana katika utoaji wa taaluma. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake ameweza kuja hapa na kila mmoja ana fursa ya kuhakikisha kwamba kauli mbiu hii ya leo ya uboreshaji wa ufundishaji na ufundishaji unaweza ukasaidia kuinua taaluma katika shule zetu na kuinua kiwango cha elimu katika shule zetu na kwa wanafunzi wetu. Hebu kila mmoja ajipigie makofi kwa nafasi yake. Sisi Chama cha Walimu Tanzania tumeona umuhimu wa jambo hili la kutoa tuzo. Tunatoa pongezi sana kwa walimu wetu ambao wamefanya vizuri hadi watoto wetu hawa wamekuwa vinara katika maeneo yao. Hongereni sana walimu wetu. Lakini pia tunatoa pongezi kwa viongozi wote, kwa kila mmoja kwa nafasi yake kadri ambavyo nimetaja, kwa wewe kusimama katika nafasi yako, na hatimaye kama alivyoeleza katibu mkuu wa Chama cha Walimu kwamba elimu imeendelea kupanda siku hadi siku, ufaulu umeendelea kupanda siku hadi siku. Ni wewe kwa nafasi yako, ni mimi kama Chama cha Walimu nimekuja kwako, tumeshirikiana, tumejadiliana walimu wetu wawe katika hali gani ili waweze kufundisha vizuri. Kwa hiyo sisi, mimi niahidi kwa niaba ya Chama cha Walimu, tutaendelea kushirikiana na ninyi wote, kila mtu kwa nafasi yake, ili kuhakikisha kwamba taaluma inapanda, viwango vya ufaulu unapanda, mazingira ya walimu yanaboreshwa, na hatimaye taifa letu linakuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta mbalimbali. Tuko pamoja na ninyi, tuko pamoja na ninyi katika kushirikiana kuinua taaluma. Nawashukuru sana sana wadau wote wa elimu, kila mtu atimize wajibu wenu.
Yapo mambo kadhaa ambayo serikali imeyafanya kwa kipindi hiki yakiwemo: moja, ongezeko la miundombinu na samani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa pongezi kubwa kwako Kuhakikisha kwamba miundombinu kupitia mradi wa Uviko 19 ambako takriban vyumba 18,000 vimejengwa. Hii sio kazi ndogo, tunakupongeza sana. Hali hii inasaidia wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kupata fursa ya kwenda shuleni. Samani zinapatikana katika mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa walimu na wanafunzi. Kufuatilia serikali unayoiongoza kuasisi mpango wa elimu bila malipo kuwepo na ongezeko la wanafunzi nchini. 2. Upandishaji wa madaraja na urekebishaji wa mishahara kwa walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kutumia fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa kuruhusu zoezi hili la upandishaji vyeo na urekebishaji wa mishahara kwa walimu na watumishi wengine, zoezi ambalo lilikuwa limekwama kwa kipindi kirefu tangu mwaka 2014. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia zoezi la uhakiki wa vyeti 2016 2017 lililopelekea baadhi ya walimu kuondolewa barua zao za kupandisha madaraja, baada ya chama cha walimu kukuomba kupitia Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Utumishi, umeridhia watumishi hao kurudishiwa madaraja yao, yani vyeo vyao. Hiki kilikuwa kilio kikubwa kwa hao walimu na watumishi wengine. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana sana, Mungu akubariki kwa hili. Malimbikizo yasiyo ya mishahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi Desemba 2021 serikali unayoiongoza ilikuwa imeshalipa kiasi cha shilingi bilioni 25. Aidha, tunaamini serikali itaendelea kulipa kiasi kilichobakia kadiri uhakiki unavyokamilika ili kuondoa malimbikizo ya madeni yasiyo ya mishahara. Tunayo matumaini makubwa kuwa serikali yako itakamilisha malipo hayo. Malimbikizo ya madeni ya mishahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi Desemba 2021 walimu wapatao 18,961 waliokuwa wanaidai serikali madeni ya mishahara kiasi cha shilingi bilioni 20 walikuwa yamehakikiwa na kulipwa. Tunaipongeza serikali kwa kuwalipa walimu hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, Chama cha Walimu kimekuwa sehemu ya kutatua changamoto zinazowakabili walimu. Chama cha Walimu Tanzania kinachosimamia moto wake wa wajibu na haki kitaendelea kuhamasisha na kusisitiza walimu kufanya kazi kwa bidii na kufuata taratibu, maadili ya kazi na kanuni za utumishi. Aidha, Chama cha Walimu Tanzania kitaendelea kushirikiana na serikali kwa kukaa pamoja na kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili walimu ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kwa namna ya kipekee tunakushukuru sana wewe binafsi, mawaziri wenye dhamana na walimu, yaani elimu, utumishi na TAMISEMI, kwa kuendelea kutupa ushirikiano mkubwa katika kujadili masuala yanayohusiana na walimu, pia kutupa majibu baadhi ya changamoto na jinsi ya kuyatatua. Hongera sana, tumeamini mafanikio haya yanatokana na mapenzi na upendo wa dhati kwa walimu wetu. Ndio maana leo hii Chama cha Walimu Tanzania kinaungana na wewe kutoa hizi motisha kwa walimu wetu. Tunashukuru sana kwa kutupatia ushirikiano nasi kutoa hizi motisha. Pamoja na mafanikio mengi katika maeneo ambayo tumeyataja, tunaomba kutumia fursa hii kueleza baadhi ya changamoto ambazo tunaomba ziendelee kufanyiwa kazi kwa nguvu zaidi ili kuleta tija kwa walimu na hivyo kuongeza ari ya utekelezaji wajibu wao kwa ufanisi. Ajira kwa walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwitikio mkubwa wa jamii kufuatilia mpango wa elimu bila malipo umezifanya shule nyingi kuwa na uhitaji wa walimu. Hivyo tunaomba hali ikiruhusu, serikali unayoiongoza itoe ajira kwa walimu nchini ili wakasaidia watoto ambao tayari wana vyumba na madawati na vitabu. Uhaba wa nyumba za walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali ya awamu ya sita unayoiongoza wewe mwenyewe kwa jitihada kubwa za kuhakikisha miundombinu ya sekta ya elimu inaimarika. Aidha, tunaleta ombi la kuwasaidia walimu ili uone namna ya kuongeza nyumba za walimu ili wakae karibu na shule waweze kufanya kazi zao vizuri, hasa maeneo ya pembezoni ambako shida zaidi hasa hata nyumba za kupanga ni tatizo. C. Walimu wastaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka zinazohusika na kurudisha nyumbani walimu wanaostaafu ziongeze kasi ya kuwarudisha nyumbani walimu wetu waliostaafu. Madai mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, madai mbalimbali ya walimu bado yapo katika halmashauri zetu na hata wizarani. Baadhi yao ni likizo, matibabu, uhamisho, malimbikizo ya mishahara, madaraja na masomo na kadhalika. Tunaomba uhakiki wa mara kwa mara ufanyike na walimu wetu walipwe kwa wakati ili kuongeza ari ya kufanya kazi. Hitimisho. Ndugu Mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, na viongozi wa serikali, vyama vya wafanyakazi na taasisi zingine mbalimbali kwa jinsi walivyoshirikiana nasi katika maandalizi ya hafla hii.